Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Yaani katika siku hii ya leo naweza nikasema kwamba hii wiki inaisha, lakini mtu anayepitia wakati mgumu sana ni Diamond Platnumz. Anyway, back to my point ni kwamba watu wengi tunamfahamu mwanadada Fantasy na mwanadada Zari, na pia kuna series ambayo sasa hivi ina trend sana katika mitandao ya jamii ambayo inahusisha mastaa wa Afrika wote, na tunakuja kuona reason ya hii yote ni kupromote wanamuziki wa Afrika, East Africa na sehemu zote ambazo zinajumuisha Afrika kiujumla. Lakini katika hii series kuna vipande ambavyo vimeweza kwenda trending sana, vikaweza kuleta taharuki katika mitandao na kuibua maswali mengi kwa watu. Tunakuja kuona pia katika upande mmoja wawili hawa ambao ni Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady walishawahi kuwa na mahusiano ambayo yaliweza kuleta au yalinufaisha au tunaweza kusema kwamba yalileta kitu positive ambacho waliweza kufanikiwa kupata watoto wawili ambaye ni Tiffah na Nillan. Lakini wazazi hawa wawili hata kuachana kwao ilileta hali ambayo sio ya kutofahamu. Watu wengi walitamani kujua nini kisa, lakini baada ya muda fulani Zari alikuja akafunguka, lakini still bado haiku make sense. Lakini tukirudi kwenye point ni kwamba wawili hawa bado wanaonyesha hisia za kupendana, bado wanatakana. Hizo ndo story ambazo zipo chini chini. Na pia katika Young African Famous tunakuja kuona kwamba wawili hawa waliweza kuonyesha hisia zao. Kuna scene ambayo ilitoka, Zari aliweza kumuuliza Diamond kwamba vipi nikijisikia kuhusu kuongeza mtoto, na Diamond akajibu. Lakini ukiachana na hicho, kuna scene ilikuja baada ya hapo ambayo iliweza kumtia sana hasira Zari kiasi kwamba akaingia kwenye page na kupost kwamba dear ex, kwamba ifike muda utambue kwamba mimi tayari nishaolewa na nimesha move on, tayari nipo katika maisha ya ndoa. Kitu ambacho Diamond kwa yeye hajaweza kucomment chochote na kuweza kujibu chochote baada ya ujumbe ule ambao uliwekwa kwa muda fulani, afu baadaye Zari akautoa. Na baada ya hapo Diamond Platnumz alichoenda kukifanya kwenye scene kama tunavyomjua, alienda kumtafuta mwanadada Fantasy akajenga ukaribu, na kisha baada ya hapo kuna kiss ambalo iliweza kutokea. Baada ya hapo hiyo kiss ilimjaza zaidi moto Zari na kufunguka maneno zaidi, na baada ya kiss ndipo tukazalisha kitu ambacho kinakuja kuibua taharuki katika mahusiano yake yeye Diamond ambao tunafahamu ni ya Diamond Platnumz na Zuchu. Hichi kitu kimekuja kuleta ugomvi pia mzito baada ya Romy Jons kuja kwenye akaunti ya Zuchu na kucomment umeiona ile scene, na kisha mwanadada Zuchu akaja kureply back kwamba kwa kweli sijapenda, ila pia nimeiona hiyo post, pia mwambie nimekwambia kwamba sitataja lile neno kwa sababu ni kali kidogo, lakini alimtusi, hakutumia lugha ambayo ni sahihi, na sio mara moja. Na pia kuna post ambazo aliweza kuzipost ambazo zilikuwa zina ujumbe ambao watu kidogo hawakuweza kufahamu. Post ambazo ameweza kuziposti za mwisho Zuchu zilikuwa zimemlenga Diamond, na kuna muda katika baadhi ya posti ukaona kuna kidole amekiweka, kisha kuna video aliiweka ya mwanamuziki wa Mambele ambayo ilikuwa ina yule jamaa alikuwa anatoa yale maneno ambayo ni ya matusi kidogo, ambayo hayawezi kufaa kuwa maudhui mazuri tukaweka katika video yetu, yakielezea jinsi gani anajisikia na jinsi gani Diamond angeweza kuwa karibu yake, angeweza kumwambia kwa mdomo, lakini ameshindwa kwa sababu yuko mbali na anashindwa kuweka mambo hadharani ili kuweza kuharibu. Anyway, this is Bongo Media. Nikukumbushe wewe ambaye ni mgeni katika channel yetu uweze kusubscribe na kisha kudrop like na